Katika swala zake zote, khamsu salawatin fil yawmin wa laila, sala tano na za sunna, ili kuonyesha kwamba ishu ya kaburi sio jambo dogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Kana yasta'idh min arba'ati umur. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijilinda kwa Allah ndani ya sala tano na mambo manne. Ameanza na kubwa lao, adhabu jahannam, kisha akafuatia ya pili yake adhabu al-qabri, kisha akafuatia kwenye udogo fitnatul mahya wal mamat wa min fitnati masihi dajjal. Hii inaonyesha si amru hayyin, sio jambo jepesi kuhusu ishu ya kaburi. Miongoni mwa nyeradi za Mtume sallallahu alayhi wasallam fi sabahi wal masa, asubuhi na jioni, Allahumma inni a'udhu bika minal kufur wa min adhabil qabri. Alikuwa akijilinda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufur na adhabu za kaburi. Katika kaburi fihi suali munkarin wa nakiri, kuna maswali ambayo ulama wanasema yapo mengi maswali, lakini makubwa katika hayo ni maswali matatu ambayo utaulizwa wewe kila aliye mwana wa Adam. Na haya ni maswali ambayo kila mmoja anatakiwa ayafanyie practice kwa matendo. Utaulizwa kuhusu dini yako, utaulizwa kuhusu Mola wako, utaulizwa kuhusu nabii wako. Na yote tisa miongoni mwa mambo ambayo yametajwa hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja marra biqabraini, amepita kwenye makaburi mawili. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashtuka na akasimama kwa mshangao mkubwa, akasema innahuma la yu'adhaban, hawa waliozikwa humu, hawa walioko hapa kwenye haya makaburi, la yu'adhaban, wapo kwenye kisago cha adhabu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kitu ambacho tutatakiwa sote tukizingatie, wama yu'adhabani bikabirin, kamwe hawaadhibiwi kwa kitu kizito. Wama yu'adhabani bikabirin, wanawachuoni wanasema haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yu'adhabani bikabiri, haimaanishi hawaadhibiwi kwa madhambi makubwa, bali bado ni madhambi makubwa. Lakini kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wama yu'adhabani bikabirin, hawaadhibiwi kwa vitu vikubwa? Ni kwa vile hivi vitu ni vyepesi kuviepuka na ni rahisi kuviacha. Lakini mbona hawa watu wamefika kuvifanya mpaka wakastahiki adhabu? Ni vile watu wameviona ni vitu vidogo, na ni ndio wakawa wamejidumbukiza katika hivyo vitu bila kuzingatia kwamba wataenda kuadhibiwa wakifika katika makaburi yao. Mtume akataja akasema, amma ahaduhuma, ama moja kati ya hawa watu wawili, kana yamshi bin namima, huyu alikuwa tabia yake ni kuhamisha hamisha maneno, ni kusambaza umbea, ni kuwa ni mtu wa kufitinisha watu, kutoa maneno huku kupeleka kule, kutoa maneno kule kuyaleta huku. Huyu ndiye ilikuwa ni tabia yake, na ndio maana leo hii anaadhibiwa hapa katika hili kaburi. Wa amma al-akhar, ama huyu mwingine, kana la yastanzih min al-bauli, alikuwa tabia yake hajisafishi na wala hajiweki mbali na kujitakasa kunako na haja ndogo. Haya ni mambo mepesi ambayo kila mmoja anaweza kujiepusha. Hakuna linalomvutia mtu wala linalompendeza mtu wala linalompa malipo mtu kueneza maneno na kusambaza umbea. Ilikuwa yatosha mtu mwenye akili timamu kwa kujua kwamba kuna dhambi na ataenda kuadhibiwa, kuachana na hili jambo. Lakini kwa nini huyu mtu pamoja na kwamba anapopeleka umbea hapewi posho wala mshahara na bado anapeleka? Ni vile hana hofu na Allah, na pia hajajua kwamba hii dhambi itaenda kumpa kisago cha adhabu hapo kaburini. Kuanzia hapa kwenye kaburi utaanza kuadhibiwa. Sembuse ikiwa mwanzo tu wa maisha yako ya akhera unaanza kuadhibiwa, na umeambiwa hapa ikiwa utapata adhabu ujue kwamba wewe hutosalimika, na kama utasalimika hapa kaburini ujue kwamba tayari wewe umeshafaulu katika Maisha yako ya siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, ishu ya kaburi ndiyo mwanzo wa maisha yako ya akhera, na ndiyo ambayo yatakupa picha huko uendako, na kama ni kheri utaanza kuipata, na kama ni shari utaanza kuipata. Kwa hadithi hizi Ahlu Sunna wal Jamaa tunaamini kaburi ni sehemu na ni kituo cha kwanza katika kituo cha akhera, na twapaswa kuamini hivyo. Kuna neema na kuna adhabu, na neema unazipata mwili na roho, na adhabu pia kama ni adhabu unazipata mwili na roho. Hiyo la muhal, wala halina kipingamizi kwa Ahlu Sunna wal Jamaa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yetu kuwa ni raudha min riyadil janna, kuwa ni viwanja katika viwanja vya pepo, na Allah aepushe kuwa ni hufra min hufari niran, kuwa ni mashimo katika mashimo ya moto. Tuizingatie hii khutba na tuifanyie kazi kujiepusha na yale ambayo yatakuwa ni sababu ya sisi kupata adhabu za kaburi. Nasallallahu jalla wa ala an yaj'alana mimman ya'maluna as-salihat wa yunajjihim min adhabi al-qabr. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minat, al-muslimina wal muslimat, al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka rabbana wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.